Jamani, wafuatiliaji wetu wa Herry Media, jamani, tuna machozi makubwa sana, tumeachwa na mdogo wetu Kudra, mdogo wake Follow, ambapo leo tunazungumzia kuhusu masuala ya wasanii kutojumuika na wenzao kwenye misiba. Na ndio maana hapa nipo na wana Bwana Punga Young Fish ambaye tutakuwa naye sasa hivi hapa kwenye maeneo ya Malaloni. Atazungumzia masuala mengi sana kuhusu kwa nini wasanii wengi hawajumuiki kwenye misiba. Yeah, unapokuja msiba wa msanii au ndugu ya msanii, wengi hawajumuiki kwa nini hawajumuiki? Young Fish, kwa changamoto gani kwa nini wasanii wengi wasije kwenye misiba ya wasanii wengine?
Hapana, mimi sijui kwa sababu yani sijui kama ni kwa nini hawafiki. Ila kwenye misiba ya wengine sisi tunafika, lakini nimeshangaa hapa waliojumuika leo ni wachache sana. Hatujui ni kwa sababu nini, hatujui tumewakosea nini sasa.
Na ndio maana nikwambia wewe Emoda si rafiki yake Afolo sana, lakini je, mbona sijamuona Emoda pale inakuwaje?
Bro, nakwambia hapa kambini hamna wasanii bro. Wasanii wengi ni wanafiki. Utaona huyu ni rafiki kweli, lakini mwisho wa siku angalia kitu alichofanya.
Yeah.
Sijamuona Moda ila namuona hapa wasanii ambao nimeona ni Rich Kelo, Special, Shadow Boy, Winner, kuna Kaluta, Sad Brown. Wasanii wengi, sio wengi vile Beka. Yaani sio wengi kivile, ni wakutajwa.
Jamani,
Lakini
kambini hapa kuna wasanii zaidi ya 100, zaidi ya 100, lakini kuna sikia wasanii wamefika wasanii 7, wasanii 8. Yaani tunakosa ule upendo. Ule upendo kwa nini?
hata mwenyewe sijui kama ambaye anakongoa mchango nani, maana yeye Madi ndio mwenyewe anakuwa anakongoa, lakini sijamuona hapa.
Jamani, unasikia alivyokuambia nani Young Fisi? Anayehusika na masuala ya mchango ni Madi, ndio mwenyekiti sasa hivi wa sanaa, wa nani, wasanii kambini. Lakini sasa hivi hayupo. Mimi sijamuona. Toka jana nilimuona. Toka jana hajaonekana, leo hajaonekana.
Hamna.
Je, ile mchango wetu tutaupeleka wapi? Jamani.
Jana ambaye nimemuona tu ni Stone Wizi na Salva.
Ya? Na Salva.
Ya Nago Boy nimemuona Nago Boy.
Na Agoboy.
Ndio.
Jamani, Agoboy alifika pale jana, tulikuwa naye pale nyumbani. Nani Salva Zadon alikuwa hapo pale, Stone Wiz alikuwa hapo. Wasanii wale marafiki kabisa mabest wa follow washinda kuja, washinda kufika kwenye msibani. Je, ni kitu gani kinaendelea? Jamani, ha? Au mna mabifu zenu ambao bifu weka kwenye muziki. Hapo tunafanya ni kazi, eh? Young Fisi. Au kuna mabifu zinatokea hapo?
Hamna bifu yoyote bro. Ni watu ambao kama ni uvivu wao hatujui, kama ni kuto kupendana. Unajua upendo bro, sio kila mtu ambaye ana upendo kuja kwenye kujumuika kwenye vitu vya mwenzake. Ndio.
Sasa utawaambiaje wasanii ambao hawajajumuika na nyinyi pamoja, kwa maana msiba wana Punga ni wasanii wote, kwa wao wasanii ambao hawakuja unawaambiaje leo?
Mimi sio walaumu wala wanaweza kuwa na matatizo nyumbani. Lakini nawaambia nani, yani hali yao kama na hii, hapana, mimi sitaki kweli. Yani sikufurahiwa leo. Nifikiri leo kutajaa wasanii hapa, Kisifola na jina lake. Afu hapa yani nikafanya nikiangalia hivi naona tu wasanii ule ule ule. Lakini ingekuwa ti gisi upendo ungekuwepo bro. Hapo kwa ningekuwa kwa hivi kwanza wasanii wangekuwa wengi kuzia hata nani wana watu ambao wanajumuika kuja kushindikizana hapa.
Bani, sasa hivi sanaa yetu ya kambini inakosa power na inakosa upendo. Yaani watu unapokosa upendo, muziki utapotea, mashabiki watapotea, viewers mtandaoni zinapotea, lakini inabidi tuwe na upendo. Usiweke bifu zako kwenye muziki na uweke bifu kwenye misiba. Msiba ni msiba. Tumbuke kwamba 2018 kwenye msiba wa Agnes Masogange alipofariki Dar es Salaam, yaani Mondi alikutana na Alikiba live. Sasa kwa nini kuna wasanii ambao wana mabifu lakini hapa kwenye msiba wapo? Sijui inakuaje hapo. Aiza ni wasanii kwenye muziki tu mnaimba, lakini masuala matatizo mengine hampo kabisa.
Bro, Grand Music ndio kundi ambalo tunaambia watu tuna bifu naye. Lakini shangaa wasanii wa Grand Music niliwaona hapa. Nilimwona nani Kedi Mnyama.
Keti Nyama alifika hapa ya.
Kedi Mnyama nilimuona hapa.
Chapo Nyanya alifika hapa nilimuona.
Naye alikuwa hapa kina
Ya. Na wengine baadhi ya wanani wa Tiger Music niliwaona. Sasa CEO ndio sijamuona hapa.
walikuwa wengi. Nyago ndio sio kufika kweli.
Ya. Lakini ninakumbuka nilisikia kwamba taarifa juzi jana hapa kipindi nimeenda kurekodi ngoma. Nyago anataka kwenda kwenye kurekodi ngoma na lakini bahati mbaya alikuta ngoma imefungwa.
Ngome imefungwa yeye.
Ni kweli au uongo?
Hiyo ni kweli.
Iko kweli eh?
Kedi Nyama ndio alioingiza tu.
Alifika.
Kedi Nyama aliingiza sauti ila Nyago alikuta ngoma imeisha. Ndio nilivyosikia lakini.
Jamani, watazamaji wetu wa Herry Media, mimi sina la kusema. Ila dogo Kudra ndugu yake Afolo, tunamtakia Mungu amlaze roho ya marehemu pema peponi, kwa maana tupo hapa tunamsindikiza, ndio safari yake ya mwisho kama unavyoona watu, ndio safari ya mwisho. Na leo tupo Malaloni, tupo Malaloni ikiwa ni mida ya saa 10 majira ya hapa Tanzania.
Ambao tunamzika mdogo wake Follow, CEO wa True Music. Hapa nilikuwa naye ambaye ni rafiki yake ya Follow Bugatti, Young Fizz, tena sio msanii tena msanii kabisa wa ndani. Anaimba R&B. Jamani, kwanza pole sana.
Asante sana.
Jamani, tumeimba pole ya mwisho kwa maana kutoka hapa tunaelekea nyumbani kwenda kumfariji Follow.
Pole kwako pia.
Jamani, hii ni Herry Media. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment na kulike.
Like.
Jamani, tunawapenda sana. Alamsiki.